Mungu, kuna sauti ya Roho Mtakatifu kupitia huyo Mungu, hiyo ni moja. Lakini kuna sauti ya adui kupitia shetani, mapepo na majini, lakini kuna sauti ya kwako mwenyewe. Ndio maana nasema mtu asijidanganye mwenyewe. Kwa hiyo kunaweza ukajidanganya wewe, yani unajisemesha wewe mwenyewe nafsi yako yenyewe tu, yani inakutafsiria. Ndio maana kuna saa mtu anaweza kalipuka pepo kama huna ufahamu. Nimesema kanuni zinakaa kwenye ufahamu. Kama hujui kanuni za kiroho, unaweza ukajua ni pepo, kumbe nafsi yake. Ukitaka kujua, tafuta mtu aliyeteseka, aliyebeba vitu kwenye moyo, hakumbeba Mungu muda mrefu. Ukianza kumwambia analia mwanzo mpaka mwisho, utafikiri ni pepo linalia, analia kama pepo, lakini kumbe ni yeye. Na usifikiri ajue anachokifanya pale, anaelewa kwamba analia uchungu, kwa hiyo ni nafsi. Umeona? Ndio maana unakutaga kwa mtu mwenye ufahamu, nitaacha kukemea pepo. Mwanzo unaanza kukemea kama pepo, baadaye inakuja inainuka kwanza nafsi yake, kwa sababu anainuka yeye mwenyewe sasa, sababu yeye ndo aliruhusu shetani aje. Kwa hiyo utaanza kuona nakemea roho ya uchungu na sio pepo. Kwa hiyo roho ya uchungu ikitoka, nikishasema samehe sasa, ndio hapo pepo linafanya nini? Lakini kama hujakubali kusamehe, pepo litakuwepo, lakini kulipuka ni ngumu, kwa sababu we mwenyewe nafsi yako inakudanganya. Kivipi? Unajua amenikosea, unajua haiwezekani, unajua hivyo, nafsi yako inakudanganya, unajisemesha mwenyewe. Kwa sababu mtafute shetani, shetani anaanza kukuhubiria hivyo, ni wewe mwenyewe tu. Kwa sababu we neno kama liko moyoni, kwa nini limeshasema tusipowasamehe wenzetu, Baba yetu wa mbinguni hata tusamehe na sisi. Kwa nini usamehe? Na kama uwezi, anasema niite nami nitakuitikia. Roho Mtakatifu msaidizi. Ndio maana nakwambiaga mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa sababu kusamehe kibinadamu hutaweza, lakini Roho Mtakatifu akusaidie. Haleluya. Anasema mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa na hekima, mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii awe mpumbavu. Anasema maana hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Sikiliza, hekima ya dunia hii ni upuuzi mbele za Mungu. Nasema unaipata wapi? Herode alivyokuwa anatengeneza mazingira ya kumchinja Musa, mazingira ya kumchinja Yesu, alijiona kama anatumia hekima kupitia nafasi yake ya ufalme, lakini Yesu hakuhangaika na hekima ya dunia hii, akaenda kwenye zizi la ng'ombe. Umeelewa hicho kitu? Alienda kwenye zizi la nini? Hekima ya dunia inasema utaendaje kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe na kuna Aga Khan? Mbona una bima ya afya? Unaendaje sasa? Hiyo hekima ya dunia hii inasema, yani kwa kweli haiwezekani, kwa jinsi ulivyo huwezi kwenda kuzalia hapa. Haleluya. Unajifunza kitu. Nimekupa mfano halisi, lakini hekima ya dunia hii.